Wakati huu ningependa kumkaribisha tu yeyote yule ambaye yuko na ushuhuda aje ashuhudie ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni mmoja wao ambaye namshukuru Mungu kwa umbali ambao amenitoa, ameniwezesha kufika siku ya leo, amenilinda, sijiona lolote mbaya, sijagonjeka. Bwana Yesu asifiwe. Hata ingawa niko na homa lakini najua itaisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijaona lolote baya, sijasikia jambo lolote baya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amenilinda, ameniongoza kwa kila mahali nitembeapo. Naye tu nambarikiwe. Wale ambao mjui mtaniita Vincent. Praise God.
Amen.
Kama hakuna mtu mwingine tutaendelea. Praise Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wakati ambao tunataka tupate neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ibada haiwezi kamilika bila neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tuandae mikono yetu vizuri, tumkaribishe mwalimu wetu wa leo ambaye ni Brother Isaiah. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza, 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 tengeneza. Tumpe marashi ama tumpe makofi. Oh, okay. Tunampa leo flower. Praise God.
Amen.
Haya, tengeneza, tengeneza. Umenunua hiyo maua, si ndio? Yananukia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, tumpe, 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 tumpe anapokuja, anapokuja, anapokuja mpaka afike, mpaka afike, mpaka afike. Asanti, asanti. Karibu sana.
Amen. Praise God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natumai kila mtu ako salama. Mungu amemlinda kama mimi venye Mungu amenilinda. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nashangaa sana. Kumeendaje? Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu sana, karibu sana. Pastor wetu. Tutakuwa tunashangaa pastor, tutaanza aje wakati hauyuko? Lakini umefika, tunashukuru Mungu. Kumbe unampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaenda mengi ama hatutaenda sana juu ya muda. Ninasikia tumepewa 10 minutes. Sasa mtu anisomeko tu kitabu ambayo ni Romans 12 kuanzia penyewe. Bwana Yesu asifiwe. Romans 12 kuanzia tu hapo hapo 12 hapo. Unisomee tu mstari huo wa kwanza tuone Mungu anataka tuwe nini ama inafaa tukue nini. Bwana Yesu asifiwe. Yaani topic yangu ya siku ya leo ni kujitolea, kujitoa. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen.
Tasoma kwa Kiingereza.
Tusomee kwa Kiswahili Bwana.
Okay.
Sisi wote hatukuenda shule.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Nani ako na Kiswahili? Atusaidie. Pastor wetu kuna Kiswahili, asante sana. 12. Romans 12 kuanzia penyewe.
Romans chapter 12. Warumi mlango wa 12 kuanzia kwenyewe.
Yes.
Inasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Asante sana. Kaa chini. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tuitoe miili yetu kwa Mwenyezi Mungu. Sisi kama vijana. Unajua sisi vijana wengi tumepotea. Wakisema tutoe miili yetu, Si atuchukue mwili yako upelekee Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si ati sasa utembee uende useme Mungu mimi nimekuletea mwili yangu. Hapana. Matendo yako unayoyafanya yanampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kutoa mwili yako kwa Mungu, nini unachomfanyia Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Mungu yeye amecheza pati yake. Amekuamsha ukiwa salama siku ya leo umefika hapa. Sasa ni ujitoe wewe kama dhabihu. Dhabihu ni nini? Yaani sadaka mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumwambia Mungu, kwa mfano, kumwambia Mungu, Mungu leo nimekuja mbele zako, nimejitoa kama mimi, nifanye chombo chako cha kutumia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo kujitoa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kukua mwema kule nje, unatembea na wenzako, unawaambia habari mzuri, habari njema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo kujitoa mbele za Mungu. Especially kama sisi vijana. Unajua kijana kitambo jitoe kuwa mbele ya Mungu ni ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kitambo waambie kijana mambo ya Mungu akuelewe ni Mungu ni ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Juu vijana wengi hatupendi Mungu. Tunapenda yani vitu za dunia. Unatembea ukisema mimi bado kijana, wacha nikule kule raha kidogo, nitaokoka baadaye. Hapana. Kuna msemo inasema mkumbuke Mungu kama bado ni kijana. Uzee ukifika Mungu atakukumbuka. Kumbuka Mungu kama bado uko na nguvu. Ukiishiwa nguvu Mungu atakukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tujitoe kama dhabihu kama bado tuko vijana, ili tutakapofika pale uzeeni Mungu naye atatukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Vijana, ndugu zangu vijana, nawaomba tujitoe, tujitolee kwa Mungu. Mambo tunayoyafanya yakuwe mambo ya Mungu. Matendo tunayoyatenda yakuwe matendo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huku mbele si ati tunasukuma kufanya kazi hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio kujitolea, kujitoa kama dhabihu, kujitolea kama dhabihu. Unatoka huko unakuja unapata hii kiti itawekwa vizuri, kiti panga. Bwana Yesu asifiwe. Sio lazima tungojee Isaya sasa ndiye anapanganga hizi viti, ndio ngojee mimi nikuje nipange. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunaelewana. Bwana Yesu asifiwe. Tujitoe. Tujitoe kama dhabihu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tujitolee ndugu zangu. Mimi naweza pata ndugu yangu amegwama. Juu nimejitolea kwa Mungu nitamsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Napata sister yangu hapa labda ameenda shule hajapata inaitwa karo ya shule ana, na mimi niko na 200, si nitampata aende shule? Hiyo ndio kunaitwa kujitolea. Bwana Yesu asifiwe. Vijana tujitoe, tujitoe kwa Mungu. Wacha kuangalia yenye unapitia saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Lija unapitia magumu, unapitia yani hali mpaka unasema hii hali sio yangu. Hapana, Mungu ako na sababu upitie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ako na sababu upitie hiyo njia, ndio ujue ya kwamba Mungu wako, Mungu pia yeye anataka umuite. Maana yeye mwenyewe alisema niiteni nami nitaitika. Juu wewe ukitaka mtu akusaidie kwa vita, lazima umwambie, unipigie simu niambie Isaya, mimi nimegwama, nataka usaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu pia anataka upige magoti, umpigie simu ya maombi, umwambie hizi vita mimi siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Nimejitoa, unisaidie, unipiganie. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila kitu chako kiwe kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunaelewana. Vijana, tufundishane. Mahali tumekaa tufundishane mambo ya Mungu. Mahali tumekaa Tufikirie mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hata wenye wako Sunday school, unajua Sunday school wanatuangalia vijana. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tukienda hivi hao pia si watasema kina Isaya si wanaambiwanga wanakataa. Sasa sisi watatuambia nini? Tukue mfano mwema huko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiwa mkubwa kwa familia yenu, unakuwa mfano mzuri kwa wenzako huko nyuma, ndio wakufuate. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuachia hii neno. Mungu anataka sisi tumtegemee yeye, sio kujitegemea sisi. Mungu anataka sisi tumuombe yeye, kujiomba sisi. Mungu anataka kila kitu yani kiwe kwake. Inaitwa kujitolea kama dhabihu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mbarikiwe sana.
Wapi makofi ya mnenaji wetu jamani?